Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kusubscribe, kwa kuendelea kucomment na kushare. Mungu awabariki sana na nawapenda. Leo hii tunaenda kuzungumzia kwa habari ya nadhiri. Lazima ujue nadhiri ni nini. Nadhiri ni sadaka ya hiari anayoitoa mwamini kwa kutamka kwa kinywa chake mwenyewe. Nadhiri ni sadaka ya hiari anayoitoa mwamini kwa kutamka kwa kinywa chake mwenyewe, tena bila kulazimishwa na mtu yoyote. Hii ni sadaka ya ahadi inayotolewa na mwamini mbele za Mungu kwamba Mungu, nikipata mtoto nitafanya hivi. Mungu, nikipata kazi nitafanya hivi. Mungu, ukinibariki hiki nami nitakupa hiki. Bwana asifiwe sana. Hivyo kwa kuwa ni sadaka ya umakini, inahitaji mtu mwenye akili timamu anayejua nini anatamka mbele za Bwana. Na anayetoa nadhiri anapaswa aelewe kwamba nadhiri hiyo inaweza kuleta baraka au laana kwenye maisha yake. Wewe unayeweka nadhiri mbele za Mungu lazima uwe na uelewa wa kwamba nadhiri hii ninayoweka inaweza kuleta baraka au laana kwenye maisha yangu. Nasema hivi kwa sababu gani? Utapata baraka pale ambapo Mungu atakapokupatia, kwako itakuwa baraka, lakini italeta laana pale ambapo utakapopuuza wakati Mungu ameshakupatia na wewe usiondoe hiyo nadhiri kwenye maisha yako. Inaweza ikaleta laana kubwa sana. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kwako wewe ulioweka nadhiri kwa Mungu mpaka sasa hujaitoa. Inawezekana kuna kitu unapitia kwenye maisha yako. Inawezekana umejisahau. Mungu anakukumbusha siku ya leo. Kama uliweka nadhiri kwa kitu chochote na unaona kila unachokifanya akiendi, my dear, kumbuka hiyo nadhiri ni ya aina gani ambayo uliiweka mbele za Mungu, ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Mhubiri 5 mstari ule wa 2 anasema, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache mbele za Mungu. Hili neno linasema hivi, usiseme maneno ya ujinga, yani usiongee kitu ambacho unaona hauwezi kuvifanya. Kwa sababu unapomwahidi Mungu na ukijua kabisa wewe hutafanya hivyo, kwa hiyo ni maneno ya kijinga mbele za Mungu, ina maana inaweza kukuathiri. Ukiona kwamba huwezi kuweka nadhiri mbele za Mungu au kumwahidi Mungu kufanya kitu fulani, ni bora usifanye hicho kitu kabisa. Amua tu kuomba maombi yako ya kawaida. Mungu, ninaomba, ninakushukuru, ninakuomba Mungu, naomba nisaidie niweze kupata mtoto. Mungu, ninaomba unisaidie niweze kupata kazi. Mungu, ninaomba nisaidie niweze kupata hiki. Mungu, ninaomba, baki kwenye hapo, usivuke zaidi ya hapo, kwa sababu unapovuka zaidi ya hapo, Mungu anaweza akakupatia kile kitu na kikakuletea madhara kwenye maisha yako, kwa sababu hauna ufahamu wa kupata na kutoa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na Mhubiri yoyo 5 mstari ule wa ngapi? Wa 4 inasema hivi, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na mpumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Wewe unapoiweka nadhiri mbele za Mungu usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi lazi na mpumbavu. Basi ukiondoa hiyo nadhiri, uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka haraka mno mbele za Mungu, iondoe. Maana Mungu anasema hawi lazi. Wakati Mungu anapokubariki na ulipomwahidi kwamba Mungu, nikipata mtoto nitamtoa sadaka mbele zako kwa kukutumikia wewe, lakini wakati anapokuwa yule mtoto unapata tamani, mwanangu natamani uwe mtu fulani, natamani. Mtoto anataka kwenda kwa Mungu, anamwambia mimi natamani, wakati umesahau kwamba ulimwahidi Mungu kwamba huyu mtoto utamsacrifice kwake wakati atakapozaliwa. Haya, ulimwambia Mungu, nikipata kazi mshahara wangu wote wa kwanza nitakutolea wewe Mungu. Lakini wakati unapopata kazi haukumbuki tena kama ulimwahidi Mungu kwamba utamtolea sadaka. Ulimwekea Mungu nadhiri. Matokeo yake baada ya kufanya kile ulichokiahidi mbele za Mungu, unaenda dukani, unaenda kununua suti nzuri, unavaa. Unasahau kwamba kuna ahadi ulimwahidi. Sasa hiyo inaweza kuwa laana kwako. Biblia inasema hivi, ukienda ukisoma pale mstari wa 5 tena inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka alafu usiondoe.
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka alafu usiondoe, maana Mungu hawi lazi na mtu mpumbavu. Neno sio mimi nimesema, Mungu, neno la Mungu linasema Mhubiri 5 mstari ule wa 4. Mungu hawi lazi na mtu mpumbavu, yani hawezi kuvumilia kile kitu ambacho wewe umekifanya, hawezi, hawi lazi. Na Mungu hataacha kuitaka hiyo sadaka, hataacha kuitaka. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno unayotamka wakati wa shida. Kuwa makini sana na maneno unayotamka wakati unaohitaji kitu fulani mbele za Mungu. Kuwa makini sana na matamshi yako mbele za Mungu. Fanya kitu pasipo kumwahidi Mungu, bali iwe siri kwako. Wakati Mungu atakapokubariki kile kitu, basi wewe utaenda kutoa sadaka ya shukurani, kumwambia Mungu, ninakushukuru, nilikuomba mtoto ukanipatia, niliomba kazi ukanipatia. Lakini kama uliweka nadhiri kwamba Mungu, ninakuomba unisaidie, ukinisaidia jambo hili mimi nitafanya hivi, kama haujafanya nenda kafanye, kwa sababu hiyo ni laana kwako na sio baraka. Hapo mahali ulipo kwa kitu unachokifanya hakita survive, hakitakuwa bora mpaka utakapoiondoa hiyo nadhiri. Mungu hawi lazi na hata acha kuitaka hiyo sadaka. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akukumbushe ni mahali gani ambapo ulimwahidi Mungu, ambapo mpaka sasa hivi Mungu amekubariki na haujafanya. Wakati huu unaweza ukaona ni baraka kwako, unaweza ukafurahia kabisa, unaweza ukasema Mungu asante, umenibariki, lakini kwako baadaye itaenda kuwa laana kubwa, kwa sababu Mungu amekubariki. Na je, wewe umefanya nini kwa Mungu wakati ulimwahidi? Obviously tu sisi tu wanadamu, umeniahidi kwamba, kwa mfano unaniambia Mchungaji Prisca, mimi ukinifanyia hivi nitakupa hiki. Au Mchungaji Prisca, kuna kazi naomba unifanyie nikupe. Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi ninakuwa na matarajio yangu kwamba nafanya kazi nipate hela. Nikipata hela nifanyie, tayari na hesabu zangu. Kwa hiyo ninapokufanyia wewe kazi yako, alafu mwisho wa siku wewe haunilipi ujira wangu mimi kwa kile umekifanya, kwa sababu wewe umetaka kile kitu kifanyike kwa haraka, wakati mimi nilikuwa sikuwa nawaza, lakini wewe umenifanya mimi niwaze kile kitu kufanya kwa bidii ili niweze kupata kitu ambacho mimi nachokitaka kwangu. Kwa hiyo wakati unapofanya kwa bidii, nimemaliza kwa wakati, ninakuja kwako unipe ujira, wewe unaniambia kwamba subiri kwanza. Unajisikiaje mwanangu? Lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba Mungu hawi lazi. Na kama sisi tu wanadamu tunakasirika pale mtu anapotuahidi vitu na havifanyi, je, vipi kwa Mungu? Vipi kwa Mungu? Kwa hiyo mahali popote ambapo umemwahidi Mungu kwamba Mungu, mimi nikifanya 1 2 3 nitafanya kwako 1 2 3, na Mungu alikufanyia na bado hujakifanya, katika jina la Yesu ondoa hiyo nadhiri kwenye maisha yako. Itaenda kuwa laana kubwa sana kwenye maisha yako. Yawezekana umesahau, yawezekana sasa hivi unaona uko vizuri, unapokea mshahara, unakula vizuri, una familia nzuri, umesahau, lakini liko tukio linakuja mbele yako ambalo wewe hautajua kwamba hili tukio limetokana na nini. Mwisho wa siku utawaambia watu kwamba umerogwa. Mimi wananionea wivu kwa sababu nina kazi nzuri, mama yangu fulani kaniloga, ndugu yangu fulani mchawi, rafiki yangu. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Rose Muhando anasema uoga wako ni umaskini wako. Uoga wako ndio umaskini wako. Hofu yako ndio nini? Mashaka yako ndio nini? Kifo chako. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba wakati umemwahidi Mungu na Mungu amekutendea, na wewe lazima urudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nilikuahidi hiki nami nimefanya hiki. Ninakuombea mchana wa leo ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Kama umepata kazi kwa ajili ya nadhiri, kama umepata mtoto kwa ajili ya nadhiri, kama umepata mke kwa ajili ya nadhiri, kama umepata mume kwa ajili ya nadhiri, chochote ulichokipata kwa ajili ya nadhiri, tafadhali ukaiondoe hiyo nadhiri. Maana Mungu hawi lazi na wala hataacha kuitaka hiyo nadhiri uliyoiweka, hataacha kuidai. Kama wewe amekupa, kwa nini wewe usitoe? Kwa nini wewe usitoe? Kumbuka ni maneno ambayo wewe ulimwahidi Mungu kwa kinywa chako mwenyewe. Tafadhali tusiwe wepesi wa kuahidi mbele za Mungu bila kuwa na ufahamu wa kile tunachokiahidi. Tusiwe wepesi wa kumwambia Mungu fanya hivi nitafanya hivi bila kujua madhara ya kile unachokiahidi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Akusaidie kuiondoa hiyo nadhiri kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote ambapo ulifanya kitu kwa nadhiri na bado hujakiondoa, tafadhali nenda kaiondoe hiyo nadhiri, maana Mungu hataacha kuitaka hiyo nadhiri.
Nadhiri, maana Mungu hataacha kuidai hiyo nadhiri. Mahali popote ambapo ulifanya kazi na ukajua kabisa nilifanya hii kazi kwa sababu ya nadhiri niliweka mbele za Mungu, lakini leo hii kazi ikaondoka, kumbuka kwamba uliweka nadhiri na haukuitoa, na ndio maana kazi yako imepotea. Yawezekana umepata mtoto kwa kuweka nadhiri kwamba nikipata mtoto Mungu nitafanya kitu fulani, lakini matokeo yako mtoto wako mpaka leo anasumbua, na ukikaa ukifikiria unaona kabisa hujaiondoa hiyo nadhiri. Iondoe hiyo nadhiri, mtoto wako apone. Unaona kabisa wewe uliomba kitu fulani mbele za Mungu, uliomba kazi, uliomba sijui chochote, uliomba pesa, uliomba chochote mbele za Mungu, na Mungu akafanya vile vitu. Unaona wakati huu pesa zimeisha au yale mambo yameisha, na ukikumbuka unaona nadhiri hujatoa, tafadhali ondoa ile nadhiri, maana ni laana ambayo umeitengeneza. Maana wanasema utaipata baraka, lakini hiyo baraka inaweza kubadilika ikawa laana kulingana na vile wewe utakavyoenenda. Maana Mungu amekubariki kwa kile ulichokiomba na kukiahidi, lakini wewe hukutekeleza. Kwa hiyo baraka umepata, lakini baraka hii kama usipoitendea kazi inageuka kuwa laana mbele zako au kwenye maisha yako. Watu wengi leo tumefungwa na nadhiri, lakini hatuelewi, tumesahau kabisa, na shetani anakudanganya kabisa. Yaani shetani akishajua tu umeweka nadhiri pap, ni ngumu sana kuelewa, ni ngumu sana kukumbuka hiyo sadaka, inakuwa ni ngumu, wachache sana wanakumbuka, lakini wengi wetu tumekuwa tunasahau. Kwa hiyo ni bora, wanasema Biblia inasema hivi katika Mhubiri 5, ile Mhubiri 5:5 nasema hivi, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka na usiondoe. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Alafu Biblia inasema pia, kama usipoweka nadhiri haitakuwa dhambi kwako, haitakuwa dhambi kwako kuliko kuiweka nadhiri afu usiondoe. Ninakuombea katika jina la Yesu mchana wa leo, mahali popote ambapo uliweka nadhiri na ukasahau na inakutesa, mchana wa leo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie kuweza kutoa hiyo nadhiri ambayo umemwekea Mungu, kutoa hiyo sadaka ambayo uliiweka nadhiri mbele za Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo mchana wa leo, mahali popote unaomba mbele za Mungu au kuna jambo unapitia, unaona kwamba suluhisho ni kuweka nadhiri. Ndugu yangu, wakati unapoweka nadhiri lazima ujue nadhiri hiyo inaweza kuwa baraka na inaweza kuwa laana pia kwenye maisha yako. Nadhiri hiyo inaweza kukuletea furaha na inaweza kukuletea kilio pia kwenye maisha yako. Nadhiri hii inaweza kukufurahisha, lakini pia inaweza kukuliza kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo unapoweka nadhiri lazima ukumbuke, lazima uelewe kwamba nadhiri hii inayoweka inaweza ikaleta baraka au inaweza ikaleta laana. Ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha kabla hujaiweka nadhiri. Lazima usome neno la Mungu, lazima umfuate mtumishi, umwambie mtumishi, nataka kuweka nadhiri juu ya jambo fulani. Mtumishi akwambie kwamba faida na hasara wa nadhiri, kisha ndio uwafanye maamuzi ya kuweka. Usiweke nadhiri kwa mihemko. Neno la Mungu linasema kwa kuwa, anasema hivi, usiseme maneno ya kijinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka unenapo mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Mungu yuko mbinguni na wewe huko duniani. Kwa chochote unachokitamka, chochote unachokitaka, Mungu ana uwezo wa kukupatia. Lakini sasa kuna majira na nyakati ambazo Mungu amekuahidia kwenye maisha yako kukutimizia. Sasa unapoweka nadhiri, maanake unamforce Mungu kufanya kile kitu kwa wakati ambapo wewe unataka na sio yeye anataka. Kwa hiyo yeye hataacha kukubariki, atakubariki, lakini pia hataacha kuidai hiyo sadaka ambayo wewe umeiahidi mbele za Mungu. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu, mahali popote ambapo unataka kuweka nadhiri, ni lazima ujue hiyo nadhiri ina laana na baraka vile vile kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoweka nadhiri katika jina la Yesu, ikumbuka kuiondoa hiyo nadhiri ili isije ikawa laana kwako. Na mahali popote ambapo uliweka nadhiri na umesahau kuiondoa, Mungu akukumbushe mchana wa leo ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana Mtoto wako anapitia shida leo kwa sababu ya nadhiri uliyoiweka. Yawezekana mume wako anapitia shida leo kwa sababu ya nadhiri uliyoiweka. Yawezekana kazini kwako kuna misukosuko kwa sababu ya nadhiri uliyoiweka. Ondoa hiyo nadhiri, ondoa hiyo nadhiri. Jaribu kuwauliza wazazi wako, ni kitu gani ulimwahidi Mungu baada ya kuzaliwa? Jaribu kumuuliza mama yako, ni neno gani ulitamka wakati mimi nazaliwa? Akukumbushe. Mwambie mama, ulisema nini? Mbona ninapitia hiki? Mungu, mama niambie, ulisema nini wakati ninapitia hiki? Ulitamka maneno gani? Mungu, si tunaelewana? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni mbaya, ni mbaya sana kuweka nadhiri. Ni mbaya mno kuweka nadhiri. My dear, ni mbaya. Nimeshashuhudia watu wengi walioweka nadhiri, na wengine ni watu wangu wa karibu, ni ndugu zangu ambao wameweka nadhiri, lakini Mungu akaja kufanya vitu vigumu sana, imeenda kuwa laana kubwa kwenye maisha yao. Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe hekima ya kuweka nadhiri kabla hujaweka nadhiri. Omba neema ya Mungu, soma neno la Mungu, ujue madhara na faida za kuweka nadhiri, na mahali popote ambapo unaona umeweka nadhiri hujaiondoa, Mungu akusaidie ukaiondoa katika jina la Yesu Kristo. Amen.